Shalom, shalom watu wa Mungu. Ni mimi tena baba yenu Prophet Baraka. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nataka niwaambie yale maombi 12 bado tunaendelea nayo. Leo tulikuwa tuko kwenye maombi, tulikuwa tumefunga tunakuombea hizi siku 5. Leo ndo tumefika hitma ya maombi haya 12 kukuombea, lakini bado tunaendelea kukuombea.
Amen.
Lakini leo nimekuja na ujumbe mmoja ambao nimeutafakari sana. Roho Mtakatifu amenipeleka kwenye kutafakari sana. Hivi unajua, najua unajua, lakini nataka nikujuze zaidi. Hivi unajua kwamba andiko fupi kuliko maandiko yote kwenye Biblia linapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11 na mstari wa 35, ambao unasema, ngoja nikusomee, ambao unasema Yesu akalia machozi. Najua unaweza kuwa unajua, lakini nataka nikufahamishe zaidi. Biblia imeongea kwa habari ya Yesu akalia machozi, na ni maneno yaliyoandikwa kwa herufi chache na ni andiko fupi kuliko maandiko yote. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema tena kwa ufupi zaidi, inasema Jesus wept, yani Yesu akalia machozi. Leo niko hapa nataka nikupe ufunuo kwa nini maandiko yameeleza maneno machache sana kwa habari ya Yesu kipindi chake alichokuwa analia.
Amen.
Yamkini upo hapo ulipo, unapitia changamoto nyingi. Nataka nikuambie katika kipindi ambacho Mungu huwa hataki mwanadamu adumu ni kipindi cha machozi. Katika kipindi ambacho hutakiwi ukae muda mrefu ni kipindi cha machozi. Yesu mwenyewe aliyekuja kutukomboa alibeba aibu yetu, alibeba laana zetu, alibeba dhambi zetu, lakini adui alipotaka aliye, maandiko yanasema alilia machozi, alilia kwa muda mfupi sana. Tafsiri yake kipindi cha maumivu ni kipindi kidogo sana. Yamkini umekaa kwenye shida muda mrefu, leo nimekuja kukutangazia ya kwamba wakati wako wa furaha umefika, ya kwamba wakati wako wa amani umefika, ya kwamba wakati wako wa kuinuka tena umefika.
Amen.
Wewe kama mwana wa Mungu, haitakiwi ukae kwenye machozi muda mrefu.
Yes.
Haitakiwi ulie kwa muda mrefu. Kama baba yetu mwenyewe Yesu, maandiko yanatuonesha wakati aliolia ulikuwa ni mfupi sana, basi nasi tunatakiwa tukae kwenye maumivu muda mfupi sana. Ni kweli mateso yapo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake siku moja, akasema ya kwamba yeyote aliyeamua kunifuata mimi basi atapata mara mia dhamani hizi, atapata nyumba, atapata mashamba, atapata ndugu na uzia. Wakati wa maumivu upo ili kumthibitisha Mungu ya kwamba yuko pamoja nasi, hajatuacha.
Amen.
Lakini sio kwamba ndo wakati ambao tunatakiwa tukae mwaka mzima tunalia, tunahudhunika. Hapana, adui ni mjanja, huwa anatufanya tukae kwenye huzuni muda mrefu ili tukose baraka zilizopo mbele yetu.
Amina.
Nataka nikuambie leo tumeshtukia ya kwamba kumbe kwenye vitu ambavyo inatakiwa tukae navyo muda mfupi ni machozi.
Amina.
Ukipata tatizo lia kidogo, nyamaza, songa mbele, kwa maana wakati wako wa mafanikio ni mkubwa kuliko wakati wa huzuni.
Amen.
Ngoja nikufundishe kitu kimoja, ndugu yangu unayenisikiliza, mwanangu unayenitazama. Kipindi ambacho umekuwa ukikitumia kwenye kulia, kipindi ambacho umekuwa ukikitumia kwa ajili ya kuhuzunika, nataka nikuambie ubadilishe direction. Badala ya kulia, anza kuamini. Kile kipindi ambacho unaona maumivu yanakuja, wewe acha kuumia, anza kuamini. Unapoamini vitu vinafunguka vyenyewe, kwa sababu kwenye neno la Mungu andiko fupi, hata ukitafuta Biblia yote, mahali ambapo pameonekana kwa uchache sana ni mahali pa machozi. Nataka nikwambie, hautakiwi kulia, unatakiwa kuamini. Mimi baba yako niko ninakuombea hapa ili kwamba mwaka huu 2022 furaha iwe kubwa kuliko huzuni ulionayo.
Amina.
Na hiyo huzuni inaisha sasa katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen.